Fred, wewe ni mfanyabiashara mkubwa na umekuwa role model wa wafanyabiashara wengi wakubwa na wadogo sometimes.
Mm.
Na umekuwa ni moja kati ya wafanyabiashara ambao pia umetumia mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa kabisa kuipeleka kampuni ya Fred Vunjabei, I mean, Vunjabei Group kwenda viral.
Yeah, very. Yeah.
Mimi nataka kusikia take yako. Kumekuwepo na tabia ya wafanyabiashara kwenye mitandao wamekuwa wakikwaruzana kwa asilimia kadhaa, labda let's say mfanyabiashara na mfanyabiashara huyu wanatupiana maneno kwenye mitandao. Take yako ikoje hii kibiashara kwao ikoje? Do you think hiyo ni sehemu nzuri ya kupromote biashara zao kwa namna hiyo, ama ndo wanazidi kuharibu biashara zao? Kama mfanyabiashara mkubwa, na pengine labda ungepata elimu kutoka kwako.
Sasa iko hivi, kwenye biashara tuna conflict na kudispute kila siku, lakini inategemea mna conflict na kudispute kwenye nini, si ndio?
Mm.
Kwa mfano mimi nishapata mikataba mikubwa, Mungu amenibariki, nishapata mikataba mikubwa mingine maarufu.
Mm.
Kama mnafahamu, nishafanya kazi na Simba, nishafanya kazi na machama ya chama cha walimu, nishatengeneza nguo nyingi, nishafanya kazi kubwa nyingi. Sasa kama leo na conflict na mtu kwa sababu ya kazi ya Simba, kwa sababu ni kazi kubwa, na yale maugomvi yetu yakawa yanaweza kuniletea mimi neema zaidi, lakini sio kugombana bila sababu za msingi ambazo haziwezi kunijenga, itakuwa ni ujinga.
Mm. Mm.
Lakini kama naenda conflict na wewe, lakini yale maugomvi yetu kayachukua yakaweza kunijenga mimi, hiyo sahihi. Shida tulionao sisi ni kwamba wafanyabiashara wengi tulionao wadogo wanaokuwa wanasahau kitu kimoja. Wanataka kutengeneza biashara zao ziwe kubwa, wawe wafanyabiashara wakubwa, au wanataka umaarufu. Wana dispute personally. Hiyo ni personal conflict. Hawajui wanataka kuwa maarufu au saa nyingine hawajui kama wanataka kuwa wafanyabiashara.
Mm.
Ndio maana mimi angalia dispute zangu zote, angalia conflict zote za kupata. Mimi sijawahi kupata mgogoro wowote unaohusiana na mimi kuwa maarufu. Mimi umaarufu is not an issue kwangu.
Mm.
Wakati nakuwa nilijua kwamba umaarufu unaweza kunisaidia kupromote biashara yangu, lakini leo level niliyofika mimi naamini inatosha. Kwa umaarufu nilionao mimi leo unanitosha kama
Ni nini sasa Niffer, RESTY na Nkoti
sasa mimi sijui biashara ya Niffer ikoje, ila Niffer namjua.
Mm.
Sijui biashara ya RESTY ikoje, ila RESTY namjua. Sijui biashara ya Ankoti inaendaje endaje na anafanya, ila Ankoti namfahamu.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kuwashauri chochote kwa sababu sijui wanachofanya. Lakini what I know
Okay.
wanatupiana maneno kwenye mitandao kisa biashara,
ni maneno wanayotupiana siyafahamu, lakini what I know,
biashara sosi.
sijui biashara wanazofanya.
Okay.
Najua biashara zao zinadili na nini. Najua ukiniambia Ankoti najua anauza nywele. Ukiniambia Niffer najua cosmetics. Ukiniambia yule RESTY najua naye cosmetics. Lakini wanagombana nini? Mimi I don't know, alafu sina muda wa kufuatilia vitu vyao. Lakini what I know ni kwamba ni moja kati ya watu ambao wamepambana na wamefanya vizuri mpaka mmewajua na nyie, ndio maana mnauliza maswali. Kwa hiyo mimi I would advise them kwenye sehemu moja kwamba wanatakiwa kuangalia biashara zao kwanza.
Okay. Mm.
Wanatakiwa kuangalia wanakuwaje wakubwa. Kama kuna conflict inawagusa wasirudi nyuma, unapigana nayo. Lakini kuna formula moja kwenye biashara.
Mm.
Sio kila ugomvi unatakiwa kwenda kupigana nao. Kuna ugomvi mwingine unaachana nao, unaukwepa, unabaki tu pembeni kwamba ugomvi huu nikienda unaweza ukashindwa au unaweza kuharibia brand yako.
Mm.
Kwa sababu hizi brands unaona huyu unamtaja Niffer, RESTY, Uncle T, hao wamepigana sana kutengeneza hizo brands. Kwa sababu mimi nishatengeneza brand kubwa, kwa hiyo najua. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa makini sana, very careful kuangalia usije ukaingia kwenye ugomvi mdogo afu kuharibia brand uliotengeneza miaka mingi.
Mm.
Although sijui wanachogombana na sina cha kuwashauri kwenye ugomvi, ila ninachoweza kuwashauri ni kwamba wapiganie brand zao zisishike chini.
Mm.
Yes. Na mimi I like them all. Yaani mimi nampenda Niffer, nampenda RESTY, nampenda Uncle T. Uncle T nafurahia anapofanya biashara kwa sababu ana a new style ya kufanya biashara ambayo watu wengi sana hawajawahi kuwa nayo.
Mm.
Mambo mengine yanayohusiana na yeye mimi I don't know, I don't care. Lakini business walizonazo wanatakiwa wapambane zisirudi nyuma, waendelee kwenda mbele. Kama wanafikiria wanachofanya kinawajenga, waendelee. Kama wanachofanya kinarudisha nyuma, they have to stop.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini kumaintain biashara inakuwaga ngumu sana kwa watu wengi? Watu wengi wanakuja na wanafanya vizuri, wanakuwa na majina mazuri, lakini ukiangalia in 2 years, 3 years mbele unakuta hamna mtu hata mmoja, inabaki historia. Bwana yule alishawahi kuwa na kitu fulani na kitu fulani. Ni kitu gani labda?
Sasa iko hivi, kitaalam kuna kitu kinaitwa business life cycle.
Mm.
Kuna stage za kukua kwenye biashara.
Mm.
Stage ya kwanza inaitwa developmental stage.
Mm.
Ni stage ambayo unaanza kuwa kwenye biashara, unatambulisha biashara yako, watu wanaanza kukujua, unapata wateja, wanaanza kukimbizana nayo, unatumia strategy, kuna penetration strategy ambayo unapambana, unaingiaje kwenye biashara, unatumia strategies kibao.
Mm.
Stage ya pili ni developmental, ni growth stage.
Mm.
Baada ya development unakuja growth stage. Kwenye growth stage sasa ndio unaanza kukua, watu wanaanza kusema sasa huyu ni Roja.
Mm.
Umeona? Na wewe unaona kila ukileta product inakubalika.
Okay.
Kila ukileta product inakubalika.
Okay.
Stage ya tatu inaitwa maturity stage ambayo leo Vunja Bei nipo. Mimi nishafika kwenye maturity kwamba ni stage ambayo nilete mzigo na waka nitauza. Ukibaki kidogo dead stock na kufanyia sale lakini nitauza. Mimi leo na maduka zaidi ya 20. Hakuna kampuni ya kuuza nguo leo Tanzania na maduka zaidi ya 20, haipo, mimi ndio peke yangu. Kwa hiyo mimi najua kwamba nikileta mzigo wa bilioni 2 nitauuza, nikileta mzigo wa bilioni 5 nitauuza.
Kwa muda wote ule.
Alafu sina haja ya kupambana kupigana na wateja sana, wateja wanakuja kwa sababu washaniamini. Unaelewa? Lakini kuna stage ya mwisho ambayo ndio stage ngumu. Ile stage huwa ina option mbili, either una decline unadondoka, au ukifanya innovation unaendelea kuwepo kwenye game.
Unakula.
Sasa ngoma iliyopo ni kwamba watu wengi wao wanafanya vizuri kwenye stage ya kwanza, development. Stage ya pili wakianza kufika pale kwenye maturity wanasahau. Ukiendelea kufanya innovations, ukiendelea kuwa creative, kwa sababu watu wengi wakishapata fedha wanasahau, wanaanza kurudi nyuma, wanasahau kuwa innovative, wanasahau kuwa creative, wanasahau kupambana, wanasahau kujali vizuri wateja, wana drop.
Upambanaji unapungua.
Ndio maana mimi Vunja Bei siku zote nimekuwa nabadilisha wafanyakazi. Mfanyakazi akishaanza kufika kwenye level ambayo mimi nipo, anaanza kujiona na mimi Vunja Bei, anatoka. Naita watu wapi ambao wanaamini kwamba Vunja Bei bado mdogo, wanatengeneza tu Vunja Bei tuendelee kuwa wakubwa. That's the point. Kuna level ikifika watu wao wanajisahau. Only that.
Okay.
Yeah.
Swali langu la mwisho. Fredi, wewe ni mfanyabiashara ambaye pia wa kwanza ambaye tulimpeleka msanii Diamond Platnumz kwenye duka lako la Vunja Bei la Sinza pale dukani.
Nataka kuanza mambo yako. Uone. Anza mambo yako.
Then baadaye tukambeba Alikiba tukampeleka Morogoro nakumbuka, lakini pia tulimbeba pia Harmonize tulimpeleka Kahama. Na hapa nataja A-list ya mastaa ambao ni wakubwa kibongobongo ambao pia umewapeleka kwenye biashara zako. Tumeona pia wafanyabiashara wengine wakubwa wanajaribu jaribu kuchukua baadhi ya wasanii na kuwapeleka kwenye biashara zao.
Yeah. Yeah.
Labda pengine kwa mfanyabiashara ambaye pia sasa hivi labda pengine anamwangalia Diamond Platnumz, anamwangalia Harmonize, anamwangalia Alikiba kumpeleka katika biashara zake, kwa maana kwamba kupromote biashara zake, labda ushauri, labda pengine anaweza akamuiga Vunja Bei, akamchukua Diamond akamlipa milioni 50 na biashara yake ikafa. Wewe unatumia mbinu gani?
Sasa nikwambie kitu kimoja, huwezi kumlipa Diamond milioni 50 leo.
Huo ni mfano nimechukulia.
Hiyo hela unataka umlipe Whozu. Diamond huwezi kumlipa milioni 50 leo, utakuwa unachekesha.
Huu nimetolea mfano.
Haiwezekani, hiyo hela ni ndogo sana. Huwezi kumlipa Diamond that amount of money today. Labda kama ameamua kukusaidia.
Labda tupe exclusive pale Diamond ulimpa kiasi gani?
Mimi sikumbuki amount of money, lakini mimi ninachojua ni kwamba Diamond aliamua kufanya tu ubinadamu. By then mimi sikuwa simu afford Diamond. Yaani sikuwa na uwezo wa kumpa hela eti Diamond njoo, hiyo ilikuwa sina uwezo. Ila Diamond aliamua kuniambia tu kwamba na kama unakumbuka alifanya speech, aliniinua kwenye gari, akasema mimi napendaga watu wanaopambana, napenda watu wanaopigana. Ile point, ile statement yake alikuwa anamaanisha kwamba amekuja pale kusupport. Sio kwamba eti nimemlipa. Kama nilimlipa labda nilijaza mafuta ya gari yake, wasaidizi wake na nini, lakini mimi kiukweli sikumlipa. Aliamua kunisupport, aliamua kunisaidia, na kikubwa sana alinionyesha moyo mmoja ambao na mimi nilijifunza kutoka kwake kwamba watu wanaopambana ku grow, support them. Kwa sababu leo hii huwezi kumafford Diamond, huwezi kumafford Alikiba, huwezi kumafford Harmonize aje dukani. Ni uongo. Unaelewa? Hawa watu huwa tunaenda kuongea nao vizuri, wanaamua kusaidia kwamba mwanangu nakuwa, ngoja nikusaidie uende juu zaidi. Kwa hiyo huwa wanatusaidia, huo ndio ukweli. Lakini sisi kwa sababu tunataka na sisi kuonekana tuko na mambavu manini, ndio maana tunataka kuonekana tuliwalipa. That is not true. Kiukweli they support us.
Okay.
Wafanya biashara, mimi nimefanya kazi sana na wasanii. Sio hao wakubwa ambao ni A-list, hata wale B-list. Wengi ukimuita leo unamwambia njoo, analipoga milioni 4 show. Anakuambia Vunja Bei, nipe milioni 1 ni dukani kwako nikufanyie show. Wewe unakumbuka mimi nimesafiri na wasanii zaidi ya 23 naenda kuzindua duka la Iringa, ulikuwepo.
Iringa ile.
Nimesafiri na wasanii 18 naenda kuzindua duka la Arusha. Sasa kila mtu akisema naomba unilipe hela hii ambayo mimi ndo thamani yangu. Unazinduaje duka? Kwa sababu ukisema watu 25 wanaweza kama milioni 200 300. Unarudisha baada ya muda gani hela? Kwa hiyo mimi hawa wasanii ambao ni A-list wote waliokuja dukani kwangu, mimi mpaka leo kusema ukweli, Mungu awabariki wote, Diamond, wakina Alikiba, wakina Harmonize wamekuja, kina Whozu, kina nani. Mungu awabariki sana kwa sababu mimi sikuwahi kuwa afford. Wengi walikuja kusupport.
Okay.
Kuna watu niliwa afford kweli. Ambao sio majina hawa. Lakini hiyo A-list sijawahi kui afford.
Okay.
Na kipekee kabisa ni washukuru sana kwa sababu the way walinisupport mimi, nikaona kwamba msanii mkubwa kama huyu anakuja dukani kwako, anakufanyia makelele, anafanya nini?
Huyu msanii anaweza kwenda kufanya show, anaweza kupambana akaenda kumfanyia mtu kazi hata Kenya, Nigeria, wapi. Amekuja Vunja Bei leo Sinza. Unatakiwa umshukuru. Njia pekee mimi kumshukuru mtu kama Diamond sio kumwambia maneno, ni mimi kusaidia watu ambao wako chini. Ndio maana mimi have supported a lot of people ambao wanaingia kwenye biashara.
Okay.
Yaani ndio njia pekee ya kumsaidia, ya kumshukuru yeye, kuwashukuru wote waliowahi kunisaidia. Lakini sio hao tu, kuna watu wengine ambao ni influencers wamefanya kazi. Kina Baba Levo wamefanya kazi Vunja Bei wale. Mimi tulikuwa tunapambana na Baba Levo, leo sina hela. Anasema twende tukapige kelele. Baba Levo siku moja alisema Vunja Bei alinipa $100, niliongea mpaka sauti kakauka. Sasa Baba Levo kumpa $100, wewe unavyomuona. Ni tumetengeneza mahusiano mazuri na watu kiasi ambacho anakupenda, anasema this guy has to go. Huyu mtu acha aende. Hatunaga uwezo wa kuwalipa kiukweli, thamani yao hatujawahi kuifikia, ni kubwa.